Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile kazi yetu ya plaster kwa sasa hivi tumemalizana nayo, naweza kusema kwa sababu gara zilizobaki ni chache sana. Baki gara hiyo hapo na ile kule ya mwisho. Lakini hii ndo ile fence ambayo tulikuwa tunafanya treatment ya kuzuia yale maji machafu yasije yakatokea huku. Kwa hiyo zoezi ambalo lililofanya tufanye lile before ya kufanya hiki ni kwa sababu tunakuja kufanya finishing ya huu ukuta wa hii fence. Kwa hiyo hapa tungefanya hii finishing ya ukuta huu before ya kufanya ya kuzuia yale maji kuingia kwenye huu ukuta, maana yake ingekuwa hakuna kitu ambacho tumefanya. Kwa hiyo tumeipa tiba ukuta, alafu sasa hivi tunamaliza kupiga plaster. Umeona bwana, angekuwa fundi mwingine hapa angekuja angempigia tu mahesabu ya plaster na nini, ili mradi tu apige hela, lakini ukikutana na Mr. House anakuelekeza nini cha kufanya before ya kupata hasara. Kwa hiyo muamuzi utakuwa ni wewe. Ina maana angegoma kufanya kile ambacho nilichomshauri, maana yake ingekuwa tena sio lawama kwangu, lakini nimemshauri na bosi ameshaurika. Tumeshafanya hatua zote kuko nyuma huko na tushamalizana napo. Kwa hiyo plasta yetu ndio kama hivi ambavyo unaviona, ni kazi ambayo imefanyika siku mbili, yani jana na leo. Ukijumlisha na ile kazi ya huko nyuma, maana yake tuna kama siku 4 hivi kwenye project nzima ya hiki ambacho tulichokifanya. Lakini kesho rasmi tunaingia huku kuseti nyumba yetu hii ya ghorofa. Umeona bwana, ambacho hichi kigorofa cha gharama nafuu. Chini kina sitting room na jiko, juu chumba kimoja master na changing room. Umeona bwana, kwa sababu kishakuwa tayari sasa hivi kwenye swala zima la kuanza kujengwa. Kwa hiyo kesho tofali zishaingia. Kesho inshallah hapa tunaliamsha. Tunaanza kuseti tofali yetu na kuanza ujenzi sasa wa hiki kidude cha juu. Hii ni sehemu ya ngazi. Kwa hiyo tutajenga hapa, tutaacha, baadaye tutaweka kama unavyoona tumeweka starter hizi matoleo ya nondo kwa ajili ya ngazi za baadaye huko. Umeona bwana. Kwa hiyo hii gorofa mtu ashuki, ngazi zake haziko kwa nje. Ngazi zake ziko ndani. Kwa hiyo akitoka hapo sitting room anaingia jikoni, akishamaliza mambo yake anakuja kulala juu huko. Umeona bwana. Kwa hiyo huku ndio juu na ndio sehemu ambayo kesho tunadili nayo rasmi. Nadhani mnaona tumetoka mbali, tumetoka kwenye hizi apartment hizi. Hizi nimezijenga mimi zote hizi na nimezipaua mimi. Kasoro hii nimezikuta zimejengwa, ila kupaua nilipaua mimi. Kwa hiyo hili pawa naloliona hili, hiyo ni kampuni ya Mr. House Building Solution imehusika kwenye kufanya yake. Lakini kwa sasa hivi tumeshamalizana na zoezi letu la plaster hilo, kama ambavyo unavyoona plaster imenyooka, skirting zimeonekana vizuri, kiuno kinaonekana, nguzo zimeonekana vizuri. Umeona bwana. Kwa zoezi lilobakia hapa, kesho tuanze jambo letu huko. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hujasubscribe, fanya usubscribe. Kuna mtu ame comment ameniambia unawezeshaje kuendesha project zote hizi. Hii ni kampuni, kwa hiyo tunapozungumzia kampuni, kampuni ina watu wengi, ina watu wa plaster, ina watu wa chuma, ina watu wa kugonga formwork, ina watu wa aina mbalimbali, ina watu wa umeme, ina watu wa plumbing. Ndio maana ya kampuni. Yaani maana yake kuna watu wa categories tofauti tofauti. Kikubwa ni kuhakikisha sisi tunakupa unachostahili na kukukabidhi fungo yako. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.